Kwenye kwingineko leo, kabla hatujakwenda kutazama taarifa nyingine nyingi, tuanze na taarifa moja hivi bwana, kwenye vijiwe vya kidigitali huko. Isikilize, afu naanza na wewe Peter.
Walimwengu hao.
Walimwengu.
Kwa nini kila siku? Kwa nini kila siku bodi ya ligi kwa ratiba yao unapanga aanze Yanga asianze na Simba? Kwa nini aanze Yanga tu kila siku? Kwa nini? Mimi ninasema hivi kwa uchungu, sababu mimi ni shabiki lia lia wa Yanga. Leo nimeamua kujitokeza. Kwa nini bodi ya ligi kila siku mechi ianze Yanga alafu anafuata Simba? Kwa nini? Hebu lifikishe hili swala sehemu husika. Mimi nina usongo hapo na njaa kishenzi na uchungu na timu yangu ya Yanga. Kwa nini? Unalota ziada?
Wewe unatakaje?
Mimi ninachotaka wafanye change kota. Leo akianza Yanga, kesho aanze Simba. Leo akianza Yanga, kesho aanze Simba. Kwa nini Yanga tu, Yanga tu, Yanga tu? Why? Haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani watu waingie akilini hata kidogo. Ya Yanga lialia, lakini siwezi kukubali hicho kitu hata siku moja. Never ever.
Lugendo, umeisikia hiyo? Kwa nini? Kwa nini? Mzee anahitaji majibu. Kwa nini kila siku mechi za ligi Yanga anaanza, kesho Simba anacheza? Au Yanga anacheza saa 8, Yanga anacheza saa 10, Simba anacheza saa 2. Yanga saa 12, Simba saa 3. Simba saa 3, Yanga saa 3, Simba saa 6 usiku. Kwa nini? Kwa nini?
Hiyo imekuja bila shaka ni hivi katika kipindi cha kukimbizana hiki.
Mzee wangu.
Yaani kipindi cha kukimbizana kuna sababu nyingi sana zinatafutwa.
Kwa hiyo yeye mzee anahisi Simba anacheza mechi za Yanga? Ah, hamna bwana.
Yaani kwamba Simba anapewa advantage ya kwamba anaanza Yanga, kwa
Hamna bwana.
Afu
Simba anajipanga, anakuja kupata.
Kwani nikuulize kitu?
Ikiwa raundi ya kuanzia
Kwa mfano juzi, kwani Simba alikopo Singida wakati mechi ya Yanga na Dodoma inacheza?
Shida ni kuanza.
hoja yake ni kwamba wewe
Shida ni nini?
Kuanza.
si unajua mechi za ikitokea mechi za mwisho wa ligi huwa zinachezwa muda huu mmoja zote.
Mmoja.
Kwa sababu gani? Mmoja akianza anaweza kukadiria mwenzie kupanga matokeo. Kwa hiyo yeye anachomaanisha ya kwamba kwa nini huyu anaanza kuwa anajitabiria, lakini hiyo sio kwamba hii imetokea hivi karibuni, unajua.
Hapana. Hii ya karibuni hii.
Kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kupitia wakati anazungumza, nikawa napitia kwenye ratiba ile ya bodi ya ligi kuanzia raundi ya 16. Zipo mechi, kwa mfano hata raundi ya 16 tu yenyewe kati inaanza. Simba ndo alianza na Coastal Union.
Ndiyo.
Ikakaa siku ya kwanza, siku ya pili ndo akacheza Yanga na Tanzania Prisons. Umeona? Nikaja raundi iliyofuata pia Simba alianza na ilikuwa ni mechi na timu gani? Nilikuwa naangalia hapa na Namungo. Yanga baadaye akaja kucheza na timu nyingine alicheza nayo hapa.
Hizo hapo zote zilikuwa ni vipolo.
Hamna bwana.
Hizo zilikuwa ni vipolo.
Wacheze boli tu.
Oya, hao mashabiki wa Simba na Yanga. Hao mashabiki wa Simba na Yanga. Hao watu ni vichomi nyie.
Hebu ratiba ijayo. Raundi ijayo.
Angalia.
Raundi ijayo itakuwa ni raundi ya, itakuwa ni, sasa tupo tarehe, kwa maana yake raundi ijayo ya ligi kuu, kwa sababu hapo katikati kuna michuano ile ya nusu, ya shirikisho FA ya hapa ndani itapita pita kwanza.
Haya, angalia Yanga atacheza na nani, alafu mimi nikwambie Simba anacheza lini.
Sawa. Mei 14 tumeshamalizana nayo. Hii 2020 hapa katikati tumeshamalizana nayo pia, si ndio? Maana yake sasa hivi tunaingia kwenye Mei 24 kwenda juu huko, si ndio?
Mechi za tarehe kuanzia tarehe 21, angalia.
Mechi za kuanzia tarehe 21. 21 Mei inasomeka ya kwamba taanza Simba na Coastal Union alafu tarehe 22 Yanga na Singida.
Tarehe 21. Kwa mzee amejibiwa maombi hapa.
Tunaenda mechi inayofuata. Inayofuata. Inayofuata anaanza Simba na Dodoma Jiji.
Tarehe 24.
Yanga anafuata 25 na Namungo.
Kwa hiyo mzee aache lawama.
Inafuata nyingine, inayofuata mbele yake. Mzee wetu anasikiliza. Mechi inayofuata Juni, ina mechi za Juni sasa hizo zimeingia, kwa sababu hapo katikati naona kuna FA tena itapita hapo kuanzia tarehe 24 Juni, lakini tarehe mapema mapema huku kuna FIFA International Break, alafu baada ya hapo tarehe 20, tarehe 12 kuna mechi zinarudi tena. Zinavyorudi tarehe 12 ataanza Yanga na Mashujaa.
Alafu Simba tarehe 14 na Pamba.
Alafu Simba tarehe 14.
Kwa hiyo mzee amejibu. Oh, Marco Mzumbe pamoja na Isaa Dede chumvi ya mawe. Mwambieni bana mzee wenu.
Lakini hata mechi inayofuata tena tarehe 17 anaanza Simba na Mbeya City, alafu anafuata Yanga na Fountain.
Hatari kweli kweli.
Kwa hii ni hoja nyingine, ni hoja za maumivu.
Bwana, hii ni moja ya vitu ambavyo vimenichekesha sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Kwa hiyo nikaja niilete mapema kwamba hawa Simba na Yanga bwana, shida yao ni kwamba timu ikiwa inafanya vibaya huwa ndo wanaanza kutafuta sababu, na ndo maana nikaleta hii clip.
Wanatafuta sababu.
Kwa hiyo hapa sasa hivi umeona Simba anapata matokeo, hakuna mtu ambaye analalamika kuhusiana na klabu. Ila ikitokea timu ikaboronga hata kidogo, wanasahau matatizo yote, furaha yote ambayo walikuwa nayo nyuma, wanaanza kushikilia matatizo ambayo walikuwa nayo.
Na umeona sasa utofauti tu ni kwamba sasa hivi Yanga kelele nyingi hazipo tena kwa timu, zipo kwa bodi.
Lakini
Kwa sababu sasa hivi labda kidogo tu, jana nilikuwa na kwenye ile mechi ya mapema ile, wapo tu ambao unaonekana bado walikuwa bado wamemkunjia Jigijara. Kidogo ulikuwa unaona comment za YouTube zinakuja hapo za watu ambao unawafahamu sana, huwa wana comment ni wa Yanga. Walikuwa unaona kwenye YouTube pale, ukiwa kwenye matangazo walikuwa wanazungumzia, lakini asilimia kubwa lawama za muda mrefu zimekuwa ni kuonekana kama wao wanaonewa, sio timu yao kuaba vibaya au timu yao kuwa kuna changamoto hii na ile. Sasa hivi sasa maana yake kama wachezaji wenyewe wataendelea kuzingua ndio wanaweza lawama zikahama kurudi kwa timu, lakini mpaka sasa hivi lawama nyingi bado hazipo kwa timu.
Na labda niweke sawa tu. Unajua kwenye ligi sasa hivi Simba ndo baba lao. Yaani kwa orodha, mbona umetoa macho?
Ni kwa sababu haijapita wiki umezungumzia issue ya ubora wa Yanga.
Sasa nisikilize. Hizi mtu wa kupiga utani. Simba ndio baba lao kwenye ligi. Kwa engo ipi? Kwenye ligi hakuna timu iliyokusanya pointi nyingi viwanja vya ugenini kuliko Simba. Simba kacheza mechi 12 ugenini. Kashinda mechi 7, kadraw mechi 5. Kakusanya pointi ngapi? 26. Kafunga goli 18 ugenini, karuhusu goli 4. Ndio timu iliyofunga goli nyingi ugenini na ndio timu iliyoruhusu goli chache ugenini.
Ugenini.
Sio umenipata hapo? Simba hajafungwa hata mechi moja ugenini. Yaani kama ambavyo sasa hii tulikuwa kabla Yanga hajafungwa na Dodoma tulikuwa tunazungumza unbeaten ya Yanga. Simba ni unbeaten ugenini msimu huu kwenye ligi. Hajafungwa hata mechi moja ugenini. Ndio timu iliyokusanya pointi nyingi ugenini kuliko timu yoyote. Wamekusanya pointi 26, wamefunga goli 18 ugenini, wameruhusu goli 4. Wameshinda mechi 7, wametoa sare mechi 5 ugenini. Kwa hiyo Simba ugenini ni unbeaten mpaka sasa tunavyozungumza. Ndio maana nakwambia Simba baba lao. Haya sasa ni utapinga sasa ndugu yangu.
Watakutumia.
Si fakti.
Watakutumia. Hawachelewi kukutumia. Watakutumia huo.
Mimi ndo nataka sasa msemaji wao waje kwenye mjadala kama hii. Hii haina ngenga. Hii ni ukweli na uhakika tu hapo mzee. Famasiala ni.
Bwana, jana taifa la Tanzania limewakilishwa vyema na vijana wa Serengeti Boys kwa ushindi ambao waliupata, na ni ushindi walioupata dhidi ya Msumbiji. Vijana wakifanya juhudi kubwa na kazi kubwa ya kushinda mabao 3-0 mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa michuano ya AFCON kwa vijana chini ya miaka 17, wakiwakilisha vyema vijana wengi wakiwemo bwana mdogo aliyochukua tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya Mapinduzi, Hussein Mbegu.
Walikuwepo?
Alikuwepo, ndo kitasa kwenye kikosi pale
Ndio maana jana hakuanza kuwepo kwenye kikosi.
cha Simba, angekuwepo naniliu.
Oya, yani Simba yule dogo Mbegu ule. Yule mimi kwa nilivyomuona kwenye michuano ya Muungano. Simba pale wanaye mchezaji pale.
Nimeangalia jana, sijatazama mchezo, nimeangalia highlights,
Mimi sikuona hata mimi sijaangalia huo mchezo.
Highlights za baada ya mechi.
nimeangalia ila nimeona amepiga tackling nyingi sana bwana mdogo pale pale nyuma. Na uzuri nilipata nafasi ya kuangalia mechi zao za vijana, nilikuwa live kwenye mechi za vijana, kwenye mechi ya Simba wakati John Bocco anawafundisha kwenye mechi za vijana. Yes, yupo na John Bocco pale, captain mwenyewe.
Captain.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao nafikiri kwenye vijana, wakati vijana wanavyokuwa kwenye timu za vijana huwa kuna wale mastaa ambao huwa wanakuwepo kwenye timu. Alafu kuna wale wachezaji ambaye unamwona anajua mpira afu havimbi. Yani yupo kawaida, yani kama hajui mpira hivi. Ni dogo ambaye anacheza kwenye timu ya Simba ya wakubwa, lakini akiwa na wenzake huku chini ana act normal. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Mgosi alikuwa anaamini, Bocco alikuwa anamsifia.
Mbegu.
Tulikuwa na waandishi baadhi walikuwepo kina tulikuwa na waandishi baadhi walikuwepo pale wanaangalia game.
Mbegu.
Akawa anamsifia kwamba miongoni mwa wachezaji ambao tangu ameanza kwenda kucheza Simba, akirudi huku haonyeshi kwamba nimetoka kwa Steven Barker, wewe Bocco uniambii kitu.
We nani?
Yaani anasikiliza the same kama ambavyo alikuwa anafanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikaona kwamba kama kweli akituliza akili anaondoka.
Na ni ngumu hiyo.
Ni ngumu kweli.
Ni ngumu hiyo. Wachezaji unajua pia kina
Kwa sababu level unakuwa umeshaihama.
kupandisha mabega ni rahisi. Na unajua sasa mbaya zaidi ni mashabiki wengine wanavyoanza kumsifia mtu vile bwana sasa hivi sijui nini.
Na ndio maana hata Ahmed Ally alivyokuwa anasifiwa Zanzibar, alirudia kauli zaidi ya mara tatu kwamba kama hatovimba, kama hatopandisha mabega, yani alikuwa anarudia hiyo kauli ya kwamba kama ataendelea kubehave.
Kwa sababu wachezaji wengi wanapoteaga humo. Wachezaji wengi wanapotea humo. Niamini mimi nakwambia. Mimi wakati nacheza mpira nilikuwa na watu nacheza nao kiwango walikuwa wamenizidi. Yaani walikuwa wamenizidi. Yaani unajua uwanjani si nipo na wenzangu timu moja. Mwalimu alikuwa anatufundisha anajua wewe sana unajua boli, unaweza kuamua mechi, huyu fulani anaweza kuamua mechi. Lakini mimi mwenyewe ndani yangu nilikuwa so tu fulani nikimpa pasi, yani nafurahia nimpe pasi mimi ni enjoy
Kuna fulani
Umwangalie yani.
kumwangalia. Yaani huyu jamaa anajua mpira. Sasa wale mwanangu wengine mimi walipotea. Baada ya miaka mingi kupita nikaja kukutana nao, wananiona nacheza wanashangaa. Wewe unamuuliza vipi? Anambia mimi sasa hivi sichezi bwana.
Ala.
Kumbe sasa alivyokuwa kwenye kiwango chake wakati ule tunacheza, mademu yeye, ulevi yeye, bangi yeye, sifa nyingi.
na kimtamtaa sifa nyingi.
Sasa hicho ndo wachezaji wengi kweli tena wanaotoka chini hivi kuja juu. Yaani hapo usipokuwa makini watu watakula rua. Mimi nakumbuka nilicheza mechi moja tu ambayo kocha wa timu ya taifa alikuwa ananihitaji.
Ndairagije.
Babu, nilivyoposti tu picha kwenye peji alikuja akalike ile midada poa ya mitandaoni. Sasa kidesign alikuwa akanitumia namba bila kumuomba, akanitumia namba. Mimi nikamuuliza ya nini? Ah, nilitukanwa.
Na huyo dada mwenyewe
We, nilitukanwa. Wewe usifanye mchezo.
Wakati hiyo isingemkuta ni kiza, hiyo ni fursa.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio changamoto. Mnapotoka kwenye makuzi ya mpira kutoka chini kuja juu, hapa huwa kuna fulisheji ya kijana anakutana nayo, mademu hapo, sijui starehe hizi ndogo ndogo. Kwa mchezaji asipojitambua pale, kweli watu huwa wanapotea. Na vipaji vingi wanaonisikiliza hapa watakuwa mashahidi mitaani huko, huwa wanaonaga watu wana vipaji vibaya mno, lakini hawaendi, huwa vinakufa taratibu.
akina waendi sehemu
Unashangaa tu mchezaji anayecheza mechi za mtaani za kulipwa, wenyewe wanaita vialage, yule unashangaa taratibu, yani pale anavyoishi sana anacheza vialage vindondo, lakini anajifanya naye sasa kama mchezaji wa Premier sasa mtaani anapotembea, si ndio?
na kuvimba. Kuna baadhi ya mechi anakugomeni, hataki kucheza.
Anakugomeni, mimi navimba sasa hivi.
Mi bila 500,000 hapa mi siendi
Na
Mbona aseme
mchezo.
si bora 500,000 kwa famasiala nini?
500,000? Wewe 500,000 mbali kote huko, wewe Rutungano 500,000.
Mwanangu mimi sikufichi,
54,000.
Wewe bwana wewe.
wachezaji wengi wenye vipaji wa vijana wenzetu wengi huwa wanapotelea hapo, yani kwenye makuzi ya kutoka miaka 16, 17 mpaka kuja 21, 22 hapo. Wengi wanapotea hapo. Niamini mimi nakwambia. Hizi starehe ndogo ndogo tu kuanza kuvimba na nini na nini. Sasa ile inahitaji lazima mchezaji ukubali. Mimi nakumbuka kuna mechi moja, si nilitrend hivyo, sijui kocha wa timu ya taifa ananitaka. Ilikuja mechi moja hiyo nikamnyima mtu pasi. Alikuwa kwenye nafasi ya kufunga, nikamnyima pasi. Nikataka kufunga mwenyewe. Mechi iliyofuata
Namba.
sikupewa namba. Lakini kabla ya ile mechi ambayo nilienda sikupewa namba, ile mechi nilonyima pasi ile, baadaye kwenye grupu nilienda mimi nikaomba msamaha. Na kocha wenyewe akasema huu ndio ukomavu wa mchezaji mpira. Unatakiwa kujitambua kwamba mimi hiki nikifanya ni sawa, hiki sio, na watu wakisema sio unapima ile kweli sio.
Hiki sio sawa.
Na kwa wachezaji wengi vijana huwa wanapotelea hapo. Leo hii kuna wachezaji wengi wacheza na kina Kevin John, kina huyu Morris Abraham huyu. Mimi nakumbuka ndo nimemaliza form 6 nimerudi Dar, nakutana naye Morris Abraham yuko Serengeti Boys ile ya kina Kevin John. Yeye ndo alikuwa kapteni wao jamaa. Si huyu unamuona, ujiulize wangapi pale hawajapenya. Na walikuwa na talent hivyo wale jamaa.
Hadi leo.
Sijui zingine zimepotelea wapi. Achana na hizi talent ambazo zinapotea kwa sababu hazipewi muendelezo mzuri kuingia kwenye timu. Hizi tu za starehe. Wachezaji wengi wanapotea hapo. Yaani wengi vijana wanaishia humo. Jamaa alikuwa anapenda, anajua mpira ila aliendekeza starehe bwana.
Kishapotea.
Kashapotea na mimi nimewaona. Yaani sasa mimi kwa uzuri niliocheza nao niliwaona. Wengi walikuwa mpira unawashinda kwa sababu hiyo.
Hatari kuliko bwana, tuna mechi ngumu nadhani kwenye kundi letu ni dhidi ya Mali, na nakumbuka msimu uliopita 25 kama kumbukumbu.